Uhali gani mwanafamilia wa Kahoza TV, karibu katika meza ya magazeti ya Februari 14. Kwanza yote niwape happy Valentine Day, siku ya wapendanao, lakini pia ni siku ya Jumatano ya majivu kwa Wakatoliki. Mimi ni Stanley Kahoza, karibu katika meza ya magazeti uweze kupata yale yaliyojiri na yaliyobeba uzito wa juu katika magazeti mbalimbali. Yaliyobeba uzito wa juu hii leo ni gazeti la Mwanaspoti, Majira, Nipashe pamoja na Mwananchi. Katika gazeti la Nipashe, Warioba asema katika habari picha anaonekana Warioba akiwa anahutubia katika msiba wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa na kusema ya kwamba alikuwa ni kiongozi jasiri na mwenye uvumilivu sana. Ni katika habari picha anaonyesha Waziri Warioba, George Sinde Warioba akihutubia. Hali kadhalika katika gazeti hilo hilo la Nipashe, Sinde Warioba katika habari picha anaonekana akiwa katika maagano na mwili wa marehemu akisema nilimshauri Lowassa aachie ngazi. Ni maneno ya George Sinde Warioba. Lakini nikishike gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe linasema ya kwamba kwa heri mwamba. Katika habari picha inaonekana wananchi wakiwa katika uwanja wakimwaga mwili wa marehemu na wakimwaga Edward Ngoyai Lowassa katika mazishi ambayo yamefanya maagano yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Lakini pia katika habari picha wanaonekana mawaziri wawili na zatajwa sababu zilizopelekea uhai wao kutoweka. Hapa sio mwingine ni Dr. Msabaha pamoja na Mheshimiwa Dr. Bubelwa Kamala, huyo aliyekuwa waziri mkuu wa Afrika Mashariki na mbunge wa Bukoba wa wilaya ya Misenyi mkoani Kagera. Nishikie gazeti la Mwanaspoti nalo limesheheni kweli kweli, dakika 360 za Che Malone Fondoh zinatosha tu. Sasa katika habari picha anaonekana Che Malone akiwa amewategea sikio mashabiki, haijajulikana ni kwa nini. Sasa mengine yaliyojiri katika ukurasa huu ama katika gazeti hili la Mwanaspoti, anaonekana Che Malone Fondoh anatosha, kocha ampa wakati, kocha mtetea striker Simba Aziz Ki anawasumbua sana Yanga. Lakini pia katika habari picha anaonekana Chama Pacome, nani mwalimu nani mwanafunzi. Ni katika habari ambazo zimesheheni sana katika ukurasa huu wa michezo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini katika michezo pia gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma lenyewe linaonyesha kwamba limeandika kwamba kilio Simba chasikika Kayoko kikaangoni. Bila shaka ni kufuatia mechi dhidi ya Azam FC ambayo Simba Sports Club walipata suluhu ya goli 1-1 dhidi ya Azam FC ambapo walisawazisha kwa dakika za jioni kabisa, mechi ambayo ilipigwa mkoani Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Katika spoti, Simba na Yanga ukichapa ni lini? Fuatilia habari kamili katika ukurasa wa Mwanaspoti. Ni hayo yaliyobeba uzito wa juu katika magazeti ya leo Februari 14. Ulikuwa nami msimuliaji wako kipindi hiki cha magazeti Star Kahoza. Usiache kuendelea kufuatilia media yetu hii pendwa ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu. La kufanya ni kusubscribe, like, share na comment. Na katika mitandao ya kijamii tunapatikana @Kahoza TV, Instagram, Facebook na Twitter. Na mimi ni Mr. Kahoza, ni Rovan Kiz, Mr. Analyst. Asante.